Dadako yuko wapi?
Nimemwacha kule mama, wakati tunaruhusiwa shuleni kaniambia subiri kidogo, mimi nakujia hivi.
Jamani, maisha gani haya? Huyu mtoto kila siku amebadilika. Nani hangini mtenda iwe mwani midusi elewa hadi.
Mama hata simuelewi. Kila siku tukirudi shule ananiambia ngoja nipitie hivi, ngoja nipitie hivi, na sielewi napitiaga wapi.
Haya, shija cha moshiteni ambia nyangu. Usonoe mwana avyegoshoa. Niana tiambia ni akiuya.
Una shida lahiza, kwani umemwacha wapi kijana huyo mtoto wangu? Mwamsingizia tu, mwampa madeni mama. Mimi sipendi kumsingizia mwanangu,
Tutaona kama namsingizia ama namuonya.
mwache mwanangu, huyo namkubali, ndio tumbo langu la kwanza.
Nane. Haya nyangu teni ambia ne wihi. Wene wane teni ne wihi. Nane. Hafu wewe anoko teni wako cheni. Niangalie usoni unatoka wapi? Umeachwa wapi na mdogo wako?
Natoka shuleni.
Shuleni mnasoma mpaka saa hizi?
Ndio.
Ah, ingia ndani.
Marahaba mwanangu, jambo mwanangu, umependeza. Hivi simu kakununulia nani? Huyo atanifaa huyo. Mwanangu
Nane zube Mungu hangingwe yahi. Haya, hebu mume wangu niambie. Mtoto anaanza kuingia sasa hivi, alafu unasema kwamba ni mtoto wangu ananifaa. Ndio anayekupendeza huyo?
huyo amfaa mwanangu huyu. Huyo aliyekununulia tachi, huyo ataacha niwe tajiri, nitakuwa na kitambi mie mwaka huu. Nataka ukamlete sasa hivi.
Yaani mume wangu sasa hivi mtoto wetu amebadilika, namtuma dukani yani hataki, shuleni mwenyewe karudi hata hajanisalimia.
Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa shuleni.
Ulikuwa shuleni mpaka saizi muda wanaoruhusiwa mtu, wewe ndio unarudi saizi.
Tulikuwa tunasoma.
Unasoma nini mpaka saizi na watu wenzako wamerudi muda?
Tulikuwa tunasoma masomo.
Masomo gani?
Si masomo yote ya shule.
Ni tabia ya muda, nasikia unachelewa na mtoto wa jirani.
Mnasingizia, mimi nilikuwa shuleni.
Hapana, nasikia mnachelewa na mtoto wa jirani kila siku, mnachelewa naye. Mnachelewa wapi?
Mimi nilikuwa shuleni na marafiki zangu tunasoma.
Umeanza lini kusoma na wewe rafiki yako?
Tunajisomea kila siku, tunabaki wenyewe.
Hapana. Hebu wewe mke wangu unaonaje hapo?
Huyu mtoto ni muongo huyu, wana mambo yao huko shuleni hawa.
Oya, umeshapata jiko?
Jiko gani? Mimi sijui jiko. Mimi najua kusoma tu.
Bado ni kijana mdogo alafu unaendekeza mambo ya ajabu. Na tumekulea katika maadili ya Kristo. Na bado una tabia za ajabu ajabu.
Mimi nimekwambia mzee wangu kwamba nilikuwa nasoma.
Unasema mbona mama yako amesema wewe unachelewa kila siku?
Kwani naenda naye shule huyo?
Ndio tabia yake huyu, unaona anavyojibu hapa. Yaani huyu mtoto hasikii, kila siku amekuwa kero humu ndani.
Umekuwa chama hita shule ushe mkasome. Nenda tu. Yaani shija cha usiku nyangu nza mchoko huyu mwana nzachoka. Yaani nzachoka senda hello.
Iwe hata uchoke, huyo ni mtoto wangu mimi, huwezi ukanipangia nifanye nini. Huyo hatanitajirisha mimi.
Isho nyangu teka nikuuze. Iwe ukunda mai hambo kuna mrekebishe mwanao.
Yote shivia mimi na hakuna mai mivya.
Nezo.
Mkunda nimpate huyo kijana. Tena leo akirudi lazima nimwambie aje hapa, aje na huyo kijana. Mimi nataka kutajirika.
Nane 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 wene mgoshingwe iwe. Teke eke gwande kani bindi za kusoma. Ndugu kambe hata ya mambo ya yegosho ngambe utamtuma.
Maisha ya kulala kwa mkeke si adaha. Mkazangu genkuwa shahi.
Wao itate ukinia shahani nige ya hekadu tiheme vivyo hivyo alo.
Kubaliana na hali.
Basi maoi.
Bado ninaikumbuka mimba yako ilivyonitesa, ilikuwa manusura nikate roho. Mara nitapike, mara miguu ivimbe, wakati mwingine kizunguzungu, mara damu inaisha, sielewi ni nini mwanangu. Mahaba mwanangu oga oi nane. Oh, ndejangu. Haya makibu mwanangu kiibu. Umemwacha wapi tena? Alo mbuyu ushenyangu. Haya teyangu.
1012.
Wewe ushenyangu uchanganyikiwevyo. Mwana hata kugusha haugushe uzaitikia pele.
Mwanangu nimweka kidogo na kula mashati shati haya.
Kwani ahezinga haume humwene. Nane uzacha waika biso uzachanganyikiwa. Yaani wana atenzinga hani ugushe. Iwe ate kuzinga hakugusha kwamba marahaba. Hey, mahaya.
Mwanangu naomba ukamwitange huyo kijana nimuone leo. Changamka kabla sidodo ugoda. Maana hivi hasina hata mia mwe mfuko. Changamka.
Hivi hauyo mbwanga wa mtia mwana ndai.
Hata tende yasha chambo misite yankunda hea.
Yaani wokunda hea. Mumangu miawe mbuiza ko iwe tiawie hale alo.
Ha. Msenieleze maswala kulala mwamkeke misiada. Au kama zeze hawa ya.
Kati hata ufio tena.
Mimi hizo habari. Sasa mimi nimekuambia lete hela hapa.
Basi misimo sio tiawie ushizahusisha.
Hamna shida. Mkundo kijana. Kwani mwana kamuitange amuone. Changamka kabla sidodo ugoda.
Eka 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 kuchevedi wete shule na kwa mweta kiu ya shule alo nane kwene mgoshiwe hizo hazi kuguzie hii. Umeushe umenu dunia pele. Yaani dunia kwisha.
Wasiushe mkoshimwe na nyimbo utaingia. Leo hii.
Nini shule.
Sio utakuwa usivya. Mbona kila saa usema dosi? Mbona utasema na utapata mvio.
Mimi ate tijinge tushe.
Huyu yaani muongo huyu kila siku aha kaiza ka achewa kuya shule. Yaani simuelewa na huyo rafiki yako ya homa huyo.
Wasi wenyewe wao mazundai.
Wanyangu hao tipoluo she tiambiwa tikasome some kwanza.
Mbona ana nyewe ujanyeye mbona yeye habaki?
Uja hadaha hadaha mahesabu.
Huyo mzee matokeo yedi huko. Eh?
Nipatie 100.
Na maana sio wajitahidi kwa hivyo ndio maana wahema jioni au?
Nipatie 100.
Sasa nguzo na mwanangu avijitahidi.
Sio kujitahidi huyo, ana mambo yako huko shule huyu. Imi na hataiya kabisa.
Mwanangu wa bosi huyu naye mtegemee huyu.
Utale aushe mjinga hana yakuge hasa.
Wize na yosi jioni mwize mmiwe kutia hane msome mbwai. Wize nyoshe mmiwe mmikague.
Unaiza naye na uone.
Yaani aho iwe utaunga mkono wako sio ujinga. Mimi mwanangu nkushauri. Hivi aha iwe teyana na Mungu inekana inina hizo mbui hizo. Mbui za baadaye ne uzibui zedu. Hivi aha teya Mungu duna kusoma uzaiba.
Kwani ticha washe shule. Mimi nasoma kiasi kuna pambana hanasoma kiasi kuna kiwa silala afu ambe na osha mambo ambayo haeleweka. Na mna wazingue iwe
Unaona? Njembe ninajitegemea. Kila kishindo jirani okoa. Unaona? Na nguzo utamuone huyu. Wize naye mwize msome kayushi. Mione kabisa.
kabisa na mweta tize tisome. Tikisoma hei nendedi. Ne tipate kuelewa.
Unaona ndai.
Muwa na jirani kuja.
Nimwasiliane na jirani.
Jamani, kumekucha. Wanafunzi gani mnajisahau kiasi hicho?
We mwanawe, kila siku shule, kila siku bana, mimi nimechoka. Baba, shida yako hela, shida yako nimlete mwanaume. Usijali babangu, namleta sasa hivi.
Mume wangu, mambo haya yanayotokea naomba tuyasitishe sasa. Binti yetu amekuwa, lakini ni mwanafunzi. Mume wangu, eti mume wangu, tafadhali nakuomba. Mama, mama, tafadhali, niko chini ya miguu yako mama, tafadhali nakuomba.
Shida nini mama?
Mama, tafadhali, mume wangu anataka kunipiga eti kisa ni mtoto wetu tu. Mama, nakuomba tafadhali nisaidie, nakuomba.
Usijali, huyo mtoto mwenyewe nishawahi kumuona huko barabarani huko, nikamuuliza unafanya nini, haendi shule na wenzake wakurudi shule, anawaambia nendeni tu, anakaa na wanaume huko nje.
Eh? Ah. Mm. Ehe.
Mi namuuliza unafanya nini, anasema nenda tu, analembuya kama mume wake.
Yeah. Huyu mkaka ni wa wapi? Labda yupoje?
Mkaka wapo pande wapo
Ha, ni yule anayesoma naye.
eh.
Sasa Mungu, basi mama, fanya hivi, wewe si ni mtumishi wa Mungu. Sasa wewe fanya hivi, mimi mume wangu kule nyumbani anataka kunipiga, kanikimbiza kule nyumbani na kigongo, yani akundie kutantoa nde. Naomba zadu unisaidie, nisaidie mama wangu. Tutakwenda nyumbani kwangu, tukifika tutakaa na mume wangu pia, mtoto wetu akija tutaongea vizuri na tutamuita pia kijana wa jirani, tutaongea naye. Naomba unisaidie mama wangu, na kutegemea wewe pia na Mungu.
Uyo mwana yenyu akunda masomo ambo akunda kuwima.
Nisaidie. Uyo mwana kwa kuimilusia hata kutia kunda ima manusha yasoma hafu bado hangi manuzezo kositia miani yangu ukimwambia shija mwana ateno kuwanga hakuna hea oiye naye
Uyo mwana anawaonyesha ana kupoja unyuzi. Huyo yabidi tumuombe.
kwa hiyo mpe podo basi mamangu nakuombeza baadaye tu akiwa ya shule utaiza kayo TV na kuombeza.
Haya.
Haya haya mama, ubarikiwe.
Haya.
Nakukunda mama. Maya. Oyangine wize angewe.
Mambo. Mambo. Nimesikia kelele zetu watu.
Haya nini hiyo?
Mwanangu, kwani nkutie makeo? Utaishezigia. Nkutie kama utango kijana ize. Wewe shilingi 2000. Wakati nkunda 10,000.
Ushenyangu ambo kundi hea. Ambio ukunda hea iwe. Hacho kusumbua mbwa. Azeta hea hizo hokea mwe mfuko. Basi.
La haula. Unataka niongee Kichina hapa? Nitakupasua mimi. Kuteka mutange saa hizi.
We naye usinichanganye akili yangu saa hizi. Unataka hela, unataka mwanaume au nimlete akuoe wewe au
Ah. Utankuwa mwe mtu. Utankuwa mwe mtu.
mimi ni kwa huku jamii na kupandia kichwani.
Imisishi. Eh?
Hata kama baba yangu ni shilingi ngapi?
Eh. Nkuteka mutange.
Mume wangu
Ngemi cha kuonyeshe mia.
Usinipige mimi.
Eh?
Na
fanye hivyo mume wangu.
Utankuwa mwe mtu.
maisha yangu hata ukinipiga sijali.
Basi mume wangu basi.
Utankuwa mwe mtu.
Usitafutie matatizo, nitakuwa sasa.
Ngemi changu ani.
Sasa basi mume wangu tufanye hivi. Wewe hapo na mimi basi tutaungana na familia ya jirani, maana nimesikia ni yule kijana wa jirani tu. Mume wangu, naomba utumie basi busara, si unanipenda lakini.
Twende.
Hodi hodi. Asante, mmeamkaje? Mmeshindaje hapa? Asante. Asante.
Marahaba babangu, jambo.
Marhaba.
Karibuni.
Asante, asante.
Sasa samahani majirani, tulikuwa tunaomba hivi, maana kwa kweli kwa tabia za vijana sio nzuri. Kwa hiyo kule kwetu tuna mtoto wa kike, tunao watoto wa kike hawa wawili. Tunaye huyu hapa anaitwa Joy pamoja na Chamoshi, tunao pale nyumbani. Sasa mtoto wetu siku nyingi anakuja anachelewa, anarudi nyumbani kachelewa, tukimuuliza anasema alikuwa shuleni. Na
Hata mimi huyu kijana wangu huyu taarifa zake nimezisikia, anachelewa kila siku kurudi shuleni. Kwa hiyo sielewi hasa hata mimi, ila hapa mi nakushauri tuwapeleke kwa mzee wa kanisa pale wakaombewe sala ya toba.
hiyo naona ni ngoma draw, tunaita ni ngoma draw. Kwa hiyo tunaomba tu mje pale nyumbani kwetu, tutafanya tu maombi na tutafuata sheria pia. Njoni nyumbani kwetu, tutapanga mipango, tutaomba pia ili hiyo roho iondoke vijana wetu. Karibuni sana, msichelewe.
Kijana wangu amesema anachelewa huaga anasoma huko. Sasa mnanishangaza mkija hapa mkiniambia kijana wangu ana mambo ya ajabu.
Basi hapana, tumia busara. Nyie njoni nyumbani kwetu, tutaongea vizuri, tutamaliza yote, yanawezekana kwa Mungu.
Sawa sawa.
Karibuni sana nyumbani kwetu.
Asante sana.
Haya, asanteni.
Ehe, na wewe sito unazingua. Nini nini bana? We vipi? We nimekwambia ukifika mwambie mama nasoma. Wewe umekuja kumwambia nini?
Hata kama
Basi hata kama nini bana, wewe na wewe nyamaza.
Hebu yaishe.
Wewe mama vipi bana?
Mimi ni mama yako, nitakupiga
Eh bwana, toka huko. Ah. Usinichanganye mimi.
wewe.
Wewe sister wewe, angalia tabia yako.
Odi. Odi. Odi odi. Asante sana.
Ehe, na wana usio kufanya nini nyumbani kwetu?
Sana. Hebu koshia. Mkoshi. Mkoshia.
Mzee haya.
Ah, safi kabisa mzee ukiwe hawana.
Kidogo.
Pia mbwiza hii.
With I can do one.
Wana watu wa kitabu.
Watatu wa kitabu. Mwanazuze nize na eya. Akananga haja kumi.
Anyandi apatie mia.
Mia mia. Hamna shida. Nkushukumu.
Aya mnitangie ya.
Animuze neja mwana. Teleza nguzwa.
Maushe miniambe iya ndemu mangwela punguza basi ukaiyalo, maana siku hizi nakuogoha naja kosine uivyo homiande. Basi ekani mtoe simu ja mama aize ili tikoshoe maombi. Si kamba wanao kwane kwa sababu huwa wanafunzi, ila niombeza du aize avike na ishi au kabidhi mwa mikono ya Mungu ili hiyo hali pia iwoke waituke salama pia.
Odi.
Karibu, karibu mama.
Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe. Karibu mamangu, karibu.
Asante.
Chamoshi, we Chamoshi, hebu njoo, kuna mgeni wako.
Wechamoshi. Kuna watu kunda tukutange zina oti kubadilisheze. Utende cha moto. Ehe, mnaeleza shida yako.
Asante.
Maana na hivyo una ugenia.
Ningeti nitoeni.
Na ugeni unuizi mkazama.
Sasa mamangu, kama nilivyokuambia siku ile kwamba nimekuhitaji nyumbani kwangu uje tufanye huduma, nimewaita pia na familia ya jirani yangu. Kijana wetu ndo huyu hapa, binti yule pale. Naona huyu binti ana roho ya ubishi, ana roho ya ubishi na kiburi pia anacho. Kwa hiyo naomba tu muombee kwa Mungu, Mungu amrehemu pia, kwa sababu hakijui pengine akifanyacho, lakini kwa namna nyingine pengine anajua, na kwa namna nyingine pia pengine hajui, anatenda kwa kutojua, ila tuwakabidhi tu mikononi mwa Mungu, alafu baada ya hapo Mungu atajua.
Hatuhuna kula kusisitiza. Je, akubali maombi au Nini? Unakubali maombi? Sijausikia, rudia. Wewe vipi?
Simu na
Amina. Basi naombeza tivote ili tumweze kuingia mbele zangu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. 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 Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu. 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 Amina. Tutaenda kuomba. Asante Bwana majeshi, Mungu wa baraka, Mungu wa rehema, Mungu wa pendo. Asante Yesu Bwana majeshi, tunakuja mbele zako. Yesu, tunamkabidhi kijana huyu mikononi mwako. Yesu, endelea kumtetea na kumpigania na kumwonekania. Yesu, mtoe katika kitabu cha hukumu, weze kumwandika katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa neema yako na upendo wako Roho Mtakatifu. Tunakuja mbele zako Bwana majeshi, kamguse hata pale alipo Bwana majeshi, aweze kukujua wewe na aweze kukupokea katika kupitia Roho Mtakatifu. Yesu aweze kupindiza mapendo yako unayokusudia katika jina la Yesu Kristo, mtu Mungu usioshindwa. Yesu, muondolee hata zile roho za uzinzi ziweze kukaa mbali naye Bwana majeshi. Yesu, mbariki mtumishi wako, maana tunajua sio kwa neno lake, ila ni kwa mapenzi ya shetani. Katika jina la Yesu Kristo, weze kumbariki, weze kumtia neema yako Roho Mtakatifu. Katika jina lako Kristo ni kwamba nakushukuru nikisema amen. Ameelekea wapi?
Madushangi anyika koke huyo nane. Yaani kweli cha moshi unatoroka hadi maombi.
Nitakaje kwa mfano?
Ina maana upo tayari kubadilika, sio?
Umeniibia simu yangu, simu yangu nimetafuta sioni. Kwa mfano nitakaje? Shikamoo.
Umehitimu.
Shikamoo dada.
Umemaliza. Hebu tuwapigie makofi. Wapigieni makofi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kuja kaya ukiwa ni wahuiva sana wadau tu hiyo kofi. Amen. Unaweza ukapigwa hata kibao kwa sababu husikii. Mzazi akiongea unasema unanibabaisha. Haleluya. Haleluya. Hata asubuhi tu tumefundishwa kwamba tumia kitu ambacho una uwezo nacho. Huna uwezo wa simu kubwa, usiitumie. Unaipata kwa njia gani? Ukiwa na uwezo nayo hakuna shida. Haleluya. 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 Yanapata sana zaidi ni wanafunzi. Ndio maana tumeilenga hiyo.
Wanafunzi tusiwe na tabia za ajabu. Ukitoka shule kimbia nyumbani. Haleluya. Maana ukiboko kaa. Alafu mbaya zaidi shejangu anatamba kunda. Nataka pesa. Nataka mahali yangu. Na wewe mama sasa huna ubavu wa kuongea. Pengine anaweza akakurushia kofi wewe. Amen. Amen. Amina. Mungu awabariki tu.
Mtumishi na mwenye bana. Malo bana. Huyu mtumishi gani bana? Mtumishi gani bana? Eh bana. Kuna jamaa na kitambi kikubwa bana, naenda kumleta bana. Kuna jamaa na kitambi naenda kumleta. Pandisha mudi. Msemaje? Mnamwona jamaa huyu? Mrefu kuliko mnazi bana. Afu mbuzi yako jamaa amekuja kula shamba lako la minazi bana. Shamba lako la minazi bana.
Utanilipa,
Eh bana. Utanilipa bana.
utanilipa.
Ng'ombe hunijui. Malo, wacha kumleta bonge bana. Naenda kumleta bonge, bonge. Eh bana. Hebu jubana, jubana. Jubana, umekuwa mfupi kama kiti bana. Umekuwa mfupi kama kiti. Mbwa, babu zangu. Shika.
Bwana asifiwe. Hivi mimi na huyu mrefu nani? Njoo hapa. Ngoja tuangalie. Jamani, si hapa kuna inchi ngapi hapa?
Umemzidi nywele.
Mimi ndo mrefu.
Umezidi nywele.
Huyu mfupi tu huyu.
Umemzidi nywele tu.
Mfupi tu. Na hata hebu njoo njoo njoo. Huyu ni Yanga huyu jamani. Naona ana hii ni Yanga hii. Hii ni Yanga hii. Sasa jamani, hivi kati ya huyu na mimi mnampenda nani? Mnamkubali nani? Ah, huyu mchukieni bwana. Naomba mniungi mkono sasa. Eh? Mbona mniungi mkono? Au niwakasirikie? Niwachukie? Eh? Jamani, mimi si rafiki yenu. Eh? Wangapi ni rafiki zangu hapa?
Wewe kwanza mchafu bana, unapenda na nani wewe? Toka hapa.
Jamani.
Toka bana, usikuvaa suti wewe.
Huyu jamaa mbona ananinyanyasa sana huyu?
Wewe usikuvaa suti wewe. Wewe unadharauliwa utafukiana. Mke wako mwenyewe kakukataa.
Eh?
Eh.
Unasema?
Nasema hivi, umeachwa.
Eh. Ah, yule tulipishana naye hapo chini yule.
Mlipishana?
Tulipishana naye hapo chini.
Ah, ni yale yale aliyosema Bibi Swai, akasema mnazi.
Unasemaje? Jamani, mnamuelewa huyu?
Ah, sasa mnamwelewa na kubibi. Mke wako mwenyewe kakukataa.
Eh?
Viatu za nini hivi?
Unasema?
Nimesema hivi shikamoo.
Ah, achana na yule jamaa. Yule jamaa achana naye. Sasa mimi hapa bwana, nina kitu kimoja nataka nikushauri.
Ongea.
Unajua wewe ni goalkeeper, si ndivyo?
Golikipa
Au mkulima?
mkulima,
Unasema?
umesemaje?
Ah, huyu jamaa huyu bwana, huyu jamaa kumbe yuko hivyo bwana huyu.
Kwani upoje kwanza?
Unasema?
Umesemaje?
Ah, huyu jamaa hanielewi kabisa huyu.
Sasa sikia nikwambie.
Eh.
Sikia nikwambie.
Sasa
Hili shati wewe babu wako alikupa ili koti, hii suruali hii alikupa demu wako.
unajua yule jamani, yani yule jamaa alikuwa akikaa hivi. Aise, ukimwangalia hivi humuoni. Unamuona kama amepotea hivi.
Kwa hiyo amekuwa nani? Artificial intelligence.
Unasema
Nimesema hivi, amekuwa godoro.
Mikate miwili na chai mbili.
Ah, kanisani ulikuwa unalala kwenye kipindi cha ibada.
Eh. Huyu jamaa unasema
Shikamoo.
achana na yule mtu, achana naye. Haiwezekani. Ila bwana, ngoja nikwambie, mimi nakaa kule bwana, mimi naenda nyumbani bwana.
Ona nyumbani, hawezi wa kike, tanguliza pia na babako.
Eh. Unajua uaminifu ni mzuri sana eh?
Uaminifu.
Eh.
Wewe wa kike bwana, tangulia bwana, twende bwana, twende bwana, babako atakuja kukupige. Ona sasa alivyo. Unakuja wapi wewe?
Sasa ngoja mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Unajua mimi niliachana na wale watu kabisa.
Uliwaacha?
Niliachana nao.
Walikuacha?
Unasema
Shikamoo.
ni kweli walikuwa wawili.
Ah, walikuwa tumbili.
Eh. Eh. Unasema
Walikuwa tumbili.
Chini.
Ah, yule kule juu.
Huyu jamaa hela yangu anasema ananipa leo huyu.
Yule koti umesema umenunua kwa nani?
Sasa tunashindana.
Ah, twende.
Mimi natoa buku tu.
Mimi hata 10,000. Mimi hata 10,000.
Mipira miwili.
Na mipira miwili. Ah, kumbe mipira.
Jamani
Au soda moja.
Hatuelewani.
Kitabaki kweli. Hebu rudi, unaenda wapi? Hata kama uje huku nani?
Huo mua hujamaliza?
Sio mua wewe huu nani? Kichwa.
Ah, yeah, see.
Wapigieni makofi. Haya, Wamgwashi wako wapi?